Serikali za mitaa. Nina mambo machache ya kusema juu ya jambo hili. Ninawaomba Watanzania wa kata hii ya Maguvani, asiwepo mtawala wa aina yeyote atakayetokeza mbele yenu na kuwatisha ili msiweze kuwania ama kutiania kwenye nafasi mbalimbali ambazo zitaenda kufanyiwa uchaguzi. Asiwepo mtu atakayekuja kuwadanganya kwa maslahi ya tumbo lake. Asiwepo mtawala atakayesema tutaonana. Asiwepo mtu atakayewaambia tutaona kama utashinda. Lakini zaidi ya yote naomba niseme na kijana, kama tunavyofahamu kijana ndio msingi wa mabadiliko ya kweli, na kama ni ujenzi wa nyumba basi kijana ni ule msingi pale chini. Ikiwa msingi haukujengwa vizuri, nyumba haiwezi kusimama. Hata tungeilemba vipi, lazima upepo utakuja, mvua itanyesha, ukuta utaanguka, si ndio? Basi kijana mwenzangu wa kata Maguvani, ninakuomba ujitokeze bila kuogopa, asiwepo wa kukutisha. Na mimi niko hapa kwa ajili ya vijana wote wa mkoa wa Njombe kuhakikisha tunapata haki zetu stahiki. Asikwambie mtu ya kwamba mwenyekiti anatakiwa kugombea mwenye umri wa miaka 40 na kitu na kuendelea. Hata wewe mwenye umri wa miaka 18, 19 mpaka miaka 40 unaweza, miaka 35 unaweza, 20 usiogope. Hiyo nafasi ya mwenyekiti wa mtaa kwenye huo mtaa wako inakusubiri wewe. Jambo la pili, kwa ufupi sana, naomba nikualike kijana mwenzangu, na mimi nikiwa pale Njombe ninategemea na ninatarajia kupokea vijana wengi toka katika jimbo la Makambako, hususan kata ya Maguvani. Naamini mtajitokeza kwa wingi, twende tukaandamane, tukadai haki zetu za msingi kwa hao watawala ambao wametunyang'anya haki zetu, wamenyang'anya haki za wanyonge na kuziweka mfukoni. Hebu sikilizani niwaambieni kitu kimoja cha mwisho. Leo nilikuwa napita barabara ya Rudewa. Ni barabara ambayo ilishaanza kufanyiwa matengenezo ili iwe na kiwango cha lami. Barabara ile imesitishwa, imesimama kuendelezwa kwa ujenzi wa barabara ile. Lakini kuna jambo nataka niwang'ate sikio. Watawala wameandaa mbinu za kutubembeleza nazo, na mimi juzi nilisema mtu mzima abembelezewi pipi. Watawala watupe kile tunachokihitaji, wasitudanganye sasa hivi kwa kuvuta ile miradi ambayo imeanzishwa, ambayo ni ile miradi ambayo inalipwa kwa kodi zetu sisi. Wanavuta muda usogee ili sasa kampeni zikifika basi wainuke waanze kuikamilisha haraka haraka, halafu waje wawaambie kama si mnaona tumejenga barabara, si mnaona tumekamilisha mradi fulani, tuchagueni tena. Nataka niwaambie tumeshaona madudu ambao wanayafanya, wasitudanganye wala kutubembeleza kwa pipi. Sisi ni watu wazima, tumekuwa tunaelewa nini tunafanya, nini tunataka. Walituambia kuna elimu bure, si ndio? Au ni mimi tu nilisikia? Walituambia wazee watatibiwa bure, si ndio? Kina mama na watoto chini ya umri wa miaka 5, si walituambia matibabu bure? Leo hii mama mjamzito anaenda kliniki, si analipishwa ile hela ya kuanzia? Tena imekuwa ni gharama kubwa kuliko hata pale mwanzo tulipokuwa tukienda kuanzia kliniki kwenye hospitali za private, si sawa?
Vijana wenzangu, mimi ni kijana mdogo sana, msitishike na huu mwili. Nimeamua kuingia kwenye mapambano ya nchi hii kwa sababu kubwa moja. Vijana tumetengwa sana kwenye masuala ya maamuzi.
Serikali ya Chama cha Mapinduzi inatuona kama vijana wote ni mafala. Kwa nini? Ukifika wakati wa uchaguzi, Chama cha Mapinduzi kinatokea bukubuku eti tuwachague. Kwa nini? Niwape ushauri mmoja vijana kata ya Maguvani, chukueni hela tukawachinje kwenye chumba cha uchaguzi. Asanteni sana. Jambo lingine nataka niwaalike kwenye maandamano. Tunayo maandamano kuanzia tarehe 26, lakini sisi kama vijana wa mkoa wa Njombe tunao janga kubwa sana, wenzetu wako magereza, wamo magereza kwa sababu walikuwa wanatupigania sisi. Kwa hiyo twende tukapate kuwapambania vijana wenzetu warudi kukipambania chama chetu. Mimi naamini katika vijana na